Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Hakuna. Namwamini yuko juu. Asi ndo kama hivyo nimechukua usafiri mpaka kufika hapa ili nije nimuone.
Bwana mtazamaji, napiga stori na mrembo ambaye katumia gharama nyingi sana kuja hapa kwenye viwanja vya Zakhem. Lengo kubwa kabisa amuone Harmonize Konde Boy, amuone live kabisa. Bwana, hii ni jinsi gani kwamba mashabiki wanamkubali mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Hapo vipi?
Safi, kwema.
Bwana fresh.
Shwari.
Bwana, unakaa mmepoa hivi wakati Harmonize Konde Boy jeshi yuko hapa, jeshi yuko hapa.
Tumepoa, tunasubiria kumuona, ndio maana tukakaa tukapiga pozi hapa. Tunasubiri tumuone.
Nasubiri muone. Bwana Harmonize amefika hapa bwana, kawazungusha mashabiki bwana, kazunguka huko mitaani nini, mashabiki mkaa mnakanyagana tu huko. Unadhani hii vipi?
Inafurahisha.
Inafurahisha.
Vizuri sana.
Kwa hiyo Harmonize kuwazungusha huko mitaani mlikuwa mna enjoy kweli kweli.
Nilikuwa bado sijafika, ndio kwanza nimefika sasa hivi.
Ndio umefika sasa hivi. Umeona Harmonize ameingia kwa mbwembwe nyingi sana hapa kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam. Unadhani hii mbwembwe za Harmonize wewe umezionaje?
Ziko vizuri.
Ziko vizuri.
Ndio.
Kabla tujaendelea, ulianza kumkubali mwanamuziki Harmonize Konde Boy lini?
Muda mrefu kitambo.
Muda mrefu sana.
Ndio.
Inakuwaje?
Ndio kama hivyo nyimbo zake anazozitoa watu wanazikubali kama kawaida.
Unadhani kwa nini Harmonize anakuwa na mashabiki wengi sana ambao mnakubali ngoma zake?
Yuko vizuri, ni kijana mtaratibu, mtanashati, yuko vizuri.
Harmonize yo? Konde Boy. Kama anavyojiita yeye, jeshi for everybody.
Kweli kabisa.
Ni kijana mpole sana.
Yuko vizuri.
Yuko good kabisa.
Yuko vizuri.
Harmonize sasa hivi yupo kwenye lebo yake ya Konde Gang. Unamuonaje?
Kwa kweli mimi mwenyewe namsupport. Ajitahidi, afanye bidii ili awe juu zaidi.
Sababu kipindi kile Harmonize yupo kwa Diamond Platnumz, watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize kama anabanwa hivi anashindwa kuwa huru kwenye mambo yake ya muziki. Ni kweli?
Ni kawaida maneno ya watu, si unajua tena kila mmoja anaongea la kwake.
Kwa yale yalikuwa tu ni maneno ya mashabiki kwa
Inatoa mashabiki, lakini yuko free.
Yuko fresh kabisa.
Yuko shwari.
Harmonize alitoka pale kwa Diamond Platnumz na baadaye akafungua lebo yake ya Konde Gang. Watu walizungumza maneno mengi sana kuhusu hii lebo ya Konde Gang kwamba jamaa kama anataka ushindani hivi na bosi wake Diamond Platnumz. Ni kweli mashindano ama ni maneno tu ambayo mashabiki wanatoa povu mitandaoni?
Huwezi jua wao wenyewe, unajua ambao maneno ambao unakuta hata ambapo jinsi yanavyoongeleka wanavyoyaongea wenyewe yakija kuzusha mtaani yanakuwa tofauti, kila mmoja anaongea la kwake. Najua Watanzania kitu kidogo atakikuza kuwa kikubwa.
Ni watu wanapenda kukuza mambo au sio?
Ndio.
Unaionaje kwanza lebo ya Harmonize Konde Gang?
Mimi naiona iko safi.
Iko safi kabisa. Tumeona mwanamuziki Harmonize sasa hivi anatambulisha wasanii kwa mkupuo. Kuna Kiri, Chidi, Country Boy aka Country Wizzy yuko pale, lakini pia kuna mwanamuziki kutoka Nigeria. Hii kasi hii watu wanasema Harmonize, Diamond Platnumz kama ameshaanza kumhofia Harmonize kwa sababu anatambulisha wasanii kwa mkupuo.
Unajua mtu ambapo akishakuwa yuko juu kidogo, unaona fitna zinakuwa nyingi. Kila mmoja ni majungu yale yanakuwa huyu hivi hivi, unaona maneno mengi.
Lakini pale kwa Harmonize kuna uzao wa kwanza pale Konde Gang ambaye ni Ibra. Na Ibra na Harmonize amewaleta wakina Chiri, wakina Kiri, Chidi, Country Boy. Watu wanakuambia hawa wasanii ambao wamekuja pale Konde Gang kama wanakuja kumfunika Ibra wa Harmonize ambao ni uzao wa kwanza. Ni kweli watamfunika ama tu?
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Hakuna. Namwamini yuko juu.
Ibra yuko juu.
Yuko juu.
Lakini kuna Country Boy ni msanii mkongwe ndio kwenye game.
Ni mkongwe lakini haiwezi kufikia. Haiwezi kufikia hivyo.
Haiwezi kumfunika Ibra.
Hamna.
Sababu Ibra unajua ni underground.
Nafahamu. Lakini haiwezi kuwa hivyo.
Hao wakina Kiri, wakina Chidi wameshakaa pale kwa Alikiba na wana ngoma kibao.
Haki ya Mungu. Ni kawaida tu kakaangu.
Harmonize inasemekana alienda kuwaona wazee, wamzingire hivi, wampe mikoba ili kuhakikisha kwamba na yeye nyota yake inang'aa kwenye game. Hii kweli jamaa alienda kuwaona wazee ama tu ni maneno tu mitaani mashabiki wanatoa povu?
Hapana. Ndo kama hivyo, ni maneno ya washabiki tu kwa kweli. Haiko hivyo, haipo hivyo.
Wewe mashabiki wanasema Harmonize alienda kuwaona wazee kama wanazingua hivi, au sio?
Huenda, lakini sidhani, sina uhakika kamili. Sina uhakika kamili.
Ile siku ambayo Harmonize alikuwa anagawa pesa pale Taifa pale Harmonize aligawa pesa, ulikuwepo?
Sikuwepo.
Lakini wago naona matukio tukio Harmonize.
Nilikuwa naangalia tu lakini sikuwepo.
Lakini ungekuwepo vipi? Ungedaka shilingi ngapi pale 20,000?
Yaani ndio maana nimekuja ili nimuone.
Kwa hiyo ulipomuona bado hujamuona, bila shaka bado hajapanda jukwani.
Kumuona nishawahi kumuona lakini yani kwa sasa hivi yani. Ndio maana nimekuja nitarajia ili nimuone.
Nguvu gani waga unatumia nguvu gani ili kutaka kumuona Harmonize?
Asi ndo kama hivyo nimechukua usafiri uwe mpaka kufika hapa ili nije nimuone.
Bwana mtazamaji, napiga stori na mrembo ambaye katumia gharama nyingi sana kuja hapa kwenye viwanja vya Zakhem. Lengo kubwa kabisa amuone Harmonize Konde Boy, amuone live kabisa. Bwana, hii ni jinsi gani kwamba mashabiki wanamkubali mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo umetoka mbali kidogo.
Sio mbali sana, nimetoka Mtoni Kijichi.
Mtoni Kijichi. Lakini umemrekebisha pale mzee ndio ukaja au?
Na lazima uombe kwanza, ruksa kwanza, ukubaliwa basi.
Kwa hiyo mzee amekupa ruksa.
Amenipa ruksa ndio maana kufika huko.
Bwana, naenda kumuona Harmonize bwana leo, naomba niache bwana.
Kawaida. Nimekuja, mwanangu hajawahi kumuona, amekuja naye ili amuone.
Harmonize. Kwa watu wanakwambia bwana Diamond, Harmonize kama sasa hivi bwana kama wanatoa nyimbo za vijembe hivi majungu nini? Ni kweli bwana wanatoa nyimbo za vijembe?
Swaga tu hizo. Swaga tu kabisa.
Ni swaga tu. Sababu tuliona Diamond alitoa juzi kati bwana ngoma inakwenda kwa jina la Haunisumbui.
Hai, kwa kweli imetoka, kwa kweli iko vizuri na watu wameikubali.
Umekubali.
Wameikubali ngoma hiyo. Iko vizuri.
Wanatetesi bwana, wanasemekana kwamba Diamond kama anataka kupitwa hivi na Harmonize.
Hayo sasa ndugu yangu, hayo sio. Hayo siku nyingine.
Bwana wewe.
Siku nyingine.
Funguka kama natema cheche tema.
Hamna, siku nyingine kaka. Siku nyingine.
Lakini vipi Harmonize akimzidi Diamond, wewe unaichukuliaje?
Na hawezi akamzidi kivile. Hawezi. Hawezi akamzidi kivile kusema kwamba eti amfikie level alionayo. Hamna.
Kweli.
Kweli.
Lakini Harmonize anakuja kwa kasi kweli, moto on fire kweli, bwana anajiita jeshi, tembo nini, majina mengi nini.
Majina tu hayo, swaga hizo. Swaga tu hizo.
Harmonize anajiita tembo, Diamond anajiita Simba baba lao.
Poa kakaangu, siku nyingine. Siku nyingine.
Mpe neno moja Harmonize bwana, Konde Boy, jeshi for everybody.